Kukwamisha maendeleo ya taifa namna hii. Tena mimi nina mashaka yangu, ila sina ushahidi. Mimi nadhani baadhi yenu walikwenda wakatoa taarifa, lazima kuna syndicate hapa. Hii haikubaliki, hamwezi kuwacheleweshea wananchi hawa maendeleo kwa sababu ya wajanja watatu wanataka wajipatie fedha. Ndani ya siku 7 mlimalize hizi barabara zianze kujengwa.
Barabara ile mkataba umesainiwa tangu mwezi wa 5, lakini mpaka leo haijaanza. Ni kwa sababu tumechelewa uanzishaji, kwa sababu eneo la jiwe la kuchimba kokoto mpaka leo mwafaka haujapatikana. Huyu mkandarasi alibaini lile eneo, ameliona, akalipa fidia ekari 15, akafuata taratibu zote. Baada ya siku 2 eneo lile akapewa mtu mwingine leseni ya madini, yani umiliki wa madini kapewa mtu mwingine, yeye kabaki na surface area. Kwa hawezi kuendelea.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imempa Rais dhamana ya kuisimamia ardhi yote kwa niaba ya Tanzania, anatoa tamko la kubatilisha hizo leseni na kuitoa hiyo ardhi kwa maslahi mapana ya umma. Lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi na wenzetu wa ujenzi na wenye hizo leseni tunaweza tukakaa, maana tulishaanza mazungumzo ili hayo maridhiano yasipofikiwa, hatua ya mkato ya Rais kulikuwa ile eneo tufuate.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.